Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fayaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afaman sharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Ndugu tuliohudhuria katika jambo hili kubwa la kumsalia na kumtangaza na kumzungumza Bwana Mtume Muhammad, kiongozi wa dunia, tukiongozwa na kiongozi wetu wa kiserikali, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Allah akuweke na akupe afya njema katika kulitumikia taifa letu na kuijenga Kilimanjaro yetu. Lakini na dadangu Mheshimiwa Dasi, lakini pia viongozi wa kiroho, wazee, walimu mbalimbali, akiwemo Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mudiri wa Ahbabi Rasulillah kule Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, walimu wa madrasa, wanafunzi, akina baba kwa akina mama kwa jumla, wenye jambo lao wameweka logo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia zetu, wakiwa na maana dunia hii tungemuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam birisalatihi aljamia, kwa ujumbe wake ambao hakuna mahala haujafika, ujumbe uliyekusanya kila aina ya kitu kinachomhusu mwanadamu kwenye maisha yake. Tulikuwa hatuna sababu ya kuweka walinzi katika mageti. Dunia ilipoamua haitaki kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo unaona mageti ya vyuma, mbwa, mgambo, bunduki kwa virungu. Haina maana wanaogopwa wanyama, anaogopwa mwanadamu aliyekosa maadili na mafundisho salama ya Bwana Mtume Muhammad. Even jeshi la polisi kazi zao zisingekuwa ngumu laiti raia wangemuelewa Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma makosa yote, labda asilimia chache ambayo jeshi la polisi hayayataki, yanapambana nayo, ukiingia katika Uislamu unayaona live. Wanaposema hizo criminal case, ukisoma katika sheria ya dini unakuta mlango mzima mzima aljinayatu, makosa ya jinai. Familia hizi ndiyo msingi wa kupata taifa bora, wananchi bora. Kama familia hazijatengenezwa zikawiva katika misingi salama, hatuwezi kuwa na taifa bora. Mtume Muhammad alianza na kiwanda. Hiyo familia, Mtume alianza na kiwanda ili kutengeneza taifa bora. Ninaposema kiwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakusudia ndoa, mume na mke, ndio kiwanda cha kutengeneza watu. Mtume alianza nayo hiyo. Vipi tutapata familia bora, watoto bora, ikiwa baba na mama si bora? Baba hovyo, mama hovyo, tunakwenda kuvuna matunda mabovu. Wataalamu wa somo la malezi tarbia wana ibara yao, wanasema, watu wa balagha wanasema istifhamu listibaat, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju. Itawezekana wapi kivuli cha mti kikawa kimenyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepinda pinda? Kivuli huakisi mti wake. Mti ukinyooka kivuli kitanyoka. Chukua msamiati huo ulete kwenye familia yako ili upate kizazi kilicho bora. Lazima mujitahidi, baba uwe bora, mama uwe bora. Bwana Mtume Muhammad na familia zetu. Mheshimiwa Dasi, japokuwa ni mtumishi wa serikali, lakini pia una jukumu la ulezi kwenye familia yako. Unasimamaje? Majukumu yako ya kiserikali uyatumikie, lakini pia majukumu yako ya kifamilia uyatumikie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kadhalika, tunavyokuona umependeza katika kiti chako cha nafasi aliyokutunukia Mungu, wala usidhani ujanja wako una akili sana. Si ambao sio wakuu wa mikoa hatuna akili, na si tunazo, lakini ni mpango wa Mungu kakuteua wewe. Kwenye nafasi yako hiyo unatakiwa usimame imara kutumikia taifa letu, lakini je, unasimamaje katika kujenga familia yako? Nyota na mbavu zilizojaa pembeni yangu hapa, uhodari na umakini mliokuwa nao katika kuhakikisha taifa letu halitetereki, hakuna vurugu wala magomvi. Haya, vipi mmesimama kwenye familia zenu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia zetu akawaambia, takhayyaru linutafikum, teueni ardhi iliyo bora ya kwenda kuwatikiza mbegu zenu, msije mkavuna mahindi yaliyoliwa na wadudu yakiwa shambani. Ukiwa unielewi hayakuhusu. Dadangu, mume uliye naye umeteua, umeridhika naye, au baada ya miaka 30 hujaolewa ukaamua bora ugomboke? Shida. Brother, mke uliye naye umeteua kwa ridhaa yako na umeona huyu anatosha kuwa ndio ubavu wako. Takhayaru linutafikum. Mtume akagota mwisho, fa innal irqa dassasun. Lugha nyepesi mpaka Wachaga wanielewe, maji hufata mkondo. Tunatarajia baba akipinda watoto, mama akipinda watoto. Mtu mmoja alisema katika watu wa adab, idha raaita rabbal baiti bituburi dhariba fala ta'jabanna idha raaita alwalada laiba. Ukimuona baba mwenye nyumba mlezi mpiga ngoma, usishangae kumuona mtoto ndio mnenguaji mkuu. Baba akiwa mzee wa mitungi, ipo siku atamtuma mwanawe akanunue, Na hii habari ya kubeba beba siku atajaribu, kwani ina ladha gani? Habari gani? Ndio mwanzo wa kujuana. Siku ya kuonja ndo safari imewaka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na familia, tuteue wake, wake nao wateue waume. Alipotoka hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka minong'ono yetu, ukiona unielewi hayakuhusu. Munapoanza kutaka kutamba hadisi, kuna maneno yaanze kutangulia. Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaqtana, ili uanze story, usipume tu kudiba kule kwetu Rufiji, kwa mipango, kwa mfumo maalumu, taratibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu inapochemka kuna uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye kuchemka damu. Tunazaa mazezeta wengi, hakuna warm up. Ukiona unielewi hayakuhusu. Warm up. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib aliyeishi katika darsa ya Bwana Mtume Muhammad anawaambia watu, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil muwaqati qabla almudaaba. Mtume na familia zetu. Mtume kakataza kuanza stori ni mume na mke kabla ya kupasha misuli moto. Ukiona unielewi hayakuhusu. Ataa amrullahi fala tastajiluhu, subiri muda wako. Damu ikishachemka mkaanza mazungumzo, kuna uwezekano wa ile nutfa ikawa ya moto ikazaa kiumbe aliyekuwa wa moto, damu itachemka. Tunakaa na watoto, ukiwaambia njoo wanaondoka, nenda wanakuja. Kuna mahala tumekosea. Warm up, warm up, Ustadhi Mahadhi, warm up. Alipotoka hapo Mtume anatengeneza familia bora ili tupate taifa bora. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako hamwezi kupata tabu, tungefata misingi hii. Kisha akaenda kwenye ndimi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Wewe ustadhi Nyamitusi, shida. Kumtukana mwenzio ni tabia ya kinyama. Jeshi la polisi mnajua matusi ni kesi ya jinai. Uislamu ushakataza. Tuna rundo la watu huko majela, na muda mwingine huruma wao unaporomosha mitusi wanakuachia. Watu wangefunga vinywa vyao wakajali lipi la kusema. Angalia, angalia kinywa chako kilivyo, angalia macho yako yalivyo, angalia masikio yako yalivyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, masikio yako hayana tabia ya kufunga na kufunuka. Maana yake chochote wewe sikiliza, isipokuwa cha kufuata ndio uteue ruhusa, kwa sababu yafungi na kufunguka. Lakini angalia macho yako yanafunga na kufunuka, maana yake sio kila kitu utazame. Vitu vingine itokee bahati mbaya tu kuona, na sio kila aliyeona alitazama. Lakini kinywa chako kinafunga na kufunua, maana yake sio kila kitu useme, mengine nyamaza. Muda hautoshi. Kwa bahati mbaya pale zinaingia simu kwelikweli, naitwa na Mheshimiwa Mufti Sheikh Kidago anajua, zinaingia simu kwelikweli. Ndugu zangu katika imani, hata nyie na wanasiasa wengine kama wapo, tuliamua kumwacha Mtume Muhammad katika Hajjatul Wadaa. Mtume alitoa agizo katika mengi aliyosema, wala taarabu, msivunjiane heshima katika vyeo. Watu wangekuwa wanaheshimu vyeo vya watu, shida hakuna.
Hivi ni katika maofisi yenu majungu matupu. Nasikia huyu sijui ndio mkuu wa itifaki, si mkuu wa nini, huyu sijui katibu tawala, huyu si mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, huyu sijui nini, katika vyeo vyao wanafitiniana hawa, wanarogana hawa. Kama sio kuwaombea dua, kama si kuwaombea dua na kuwapa nasaha, na taifa lenyewe tunalikosa. Leo unamuona kijana mdogo ana miaka 25 30, ana uwezo wa kusema chochote dhidi ya rais. Tunaposema malezi tuangalie huko, tunaposema familia zetu tuangalie huko. Nini unasema, nini unatamka, mbele ya nani? Na kila mtu akae kwenye nafasi yake. Lakini mama yangu, baba yangu, kaka yangu, hivi wewe kwa watoto wako upoje? Tume na familia zetu. Mupo watu hapa, pengine wewe ni askari, unataka kuleta uaskari mpaka kwenye nyumba, ukifika nyumbani vua magwanda hayo. Watoto wako wakikuona wasikie raha, baba anarudi, mama anarudi. Hali ile ya kuhakikisha unatetea pasitokee vurugu katika nchi, lakini kwa nyumbani unapoa, unakuwa kipenzi cha watoto. Watoto wanasikia raha kumuona mama anarudi, baba anarudi, lakini ndio yule yule askari ambaye anawakamata wahalifu, lakini nyumbani kwake anakaa na watoto wake, anachenji idhaa. Ushawahi kucheka wakati mwanao analia ili umuhamishe katika kilio mwanao? Mwanao wakati analia, wewe umenuna, umekunja sura. Hapana, usifanye kama unapiga gwaride. Mimi rafiki zangu jeshi la polisi na wale jamaa wale wa porini wale ndio rafiki zangu mimi, na napenda sana kuongea nao, isipokuwa nawaambiaga tu mujue nchi hii kuna mashehe. Huwa mkoa nchi hii kuna mashehe, muda mwingine wanatukamata ovyo barabarani humu, lakini nyinyi mkikwama mnatafuta mashehe. Mashehe njoo tuongee, askari wenu watukamata ovyo huku. Kama kila kitu mnaweza fanyeni wenyewe basi, si mnatuita wa nini? Sallu ala nabi. Mdogo wangu, mwanangu, unaishi vipi na watu wazima? Mtume na familia. Hata ukiwa shekhe, hakuna shekhe asiyezaliwa. Ushehe wako usikupelekee ukose adabu kwa watu wazima. Mtu mzima anabaki kuwa mtu mzima hata kama hajasoma dini wala sekula. Waarabu wanasema alqadimu dhahabun, wazungu wanasema old is gold, Waswahili wanasema chakale ni dhahabu. Wakwe zangu wa Pemba wanasema isokongwe haivushi. Wazee vile mnavyowaona ndio baraka ya nchi. Kule kwetu Rufiji tuna lugha tunaita mtamia nema, yani mlinzi wa mji ni mzee au mtoto. Mtu mzima ndiyo kioo cha jamii. Kwa hiyo katika familia zetu tujue kuna mtu anaitwa mtu mzima, baba, babu, mjomba, bibi. Hawa unaishi nao vipi? Sio kwa sababu wewe umesoma, una madigrii, una cheo ukadharau wazee, mutaharibikiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, siku moja Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, mjumbe wa baraza la ulama, alikamatwa na trafiki. Alikuwa anaendesha gari mwenyewe siku hiyo, akakamatwa na trafiki. Yule trafiki akamwambia, mzee, lete leseni. Akavua kofia. Yaani leseni yangu mvi, unaamini mpaka umri mimi muuni niendeshe gari bila leseni? Niambie kosa, usiniulize leseni umri huu. Yaani kuna umri mtu hutakiwi kumtilia shaka. Yaani ukimuona askari trafiki anamsimamisha mzee anadai leseni, ima kuna tatizo, na kama hamna tatizo, yeye askari ndio tatizo. Kwa hiyo niwaombe tumuelewe Mtume Muhammad. Ili kutengeneza familia bora tupate taifa bora, lazima tujenge ndoa zilizokuwa za sawasawa, tuwapunguzie jeshi la polisi kesi. Matatizo mengi tunasababisha wanandoa, Lakini na kutelekeza watoto wetu ndio tunajaza makosa kule serikalini. Lakini jambo la pili, tutunze sana ndimi zetu katika kuzungumza, lakini pia na uko kazini tusipeane majungu majungu. Lakini jambo lingine, tuheshimu wazee. Familia ina kiini, taifa lina kiini, na kiini cha taifa ni wazee. Hakuna kiongozi ambaye hajui kwamba pale anapoongoza kuna wazee, anakutana nao hata kwa siri kupata ushauri. Walimu wa madrasa, nikae chini, Mtume na familia zetu, tusaidieni. Nyinyi ndio viongozi wakuu wa familia. Nikiwakera mtanivumilia. Walimu wa madrasa na madrasa zetu, sisi ni familia. Kwa leo niseme moja, tujitahidi sana uvaaji wa suruali. Tunachangia vijana wanatuiga sisi walimu zao kuvaa nusu mlingoti. Jambo halipendezi kumuona mwalimu wa madrasa kavaa suruali, nguo ya ndani inaonekana. Japokuwa tunaona ni ujana, lakini linaleta fedhea na hatimaye watoto wanatuiga. Na kuombeni sana walimu wa madrasa, nyinyi ni sehemu ya wazazi na nyinyi ni walezi na nyinyi ni familia. Tunakuombeni mutusaidie katika mavazi. Baada ya kuyasema haya, nimshukuru Alhaji Bwana Hamid na timu yake. Mungu akubarikini sana. Mwenyezi Mungu aitilie rutuba ardhi yetu hii pamoja na Tanzania yote kwa ujumla, kwa baraka ya sala za Bwana Mtume Muhammad, na ajaze amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini tumuombee kiongozi wetu wa mkoa na watendaji wake, Mungu awape ulinzi wa kutosha, amani na utulivu, na awapandishe zaidi na zaidi, awafungulie milango ya riziki, mambo yaende, ili na watu wengine huku wapate. Makamanda wangu, endeleeni kuwa mmegangamaa, Mungu atakulindeni na atakupandisheni, akunyanyueni zaidi na zaidi na zaidi katika kulitumikia taifa letu. Wazee wetu, Mungu akujalieni kila la kheri, afya njema. Sote kwa ujumla, mwenye maradhi Mungu amuondoshe maradhi aliyonayo, aliye na mgonjwa Mwenyezi Mungu amponyee mgonjwa wake, aliye na kazi ya mabiashara mashamba, Allah atutilie baraka na nuru katika mashamba yetu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.